Na hivyo kijana anapaswa aanze kujiandaa kuwa mume na baba mapema sana. Wako vijana ambao bado kujitambua kwao ni kudogo, kwa maana kwamba ni mwanaume zaidi ya miaka 20, lakini anakaa nyumbani kwao. Wazazi, saidieni vijana hao kuwa wanaume, watoke wakajitegemee. Huko ndiko kuwapenda. Hivyo kijana, ili ufanikiwe, jitie nira ya Yesu. Anza kuposa ukiwa na Yesu, na pia posa ukiwa kichwa. Tafadhali, hakuna kitu kinaniumiza kama kuona mwanaume na suruali eti linapiga magoti, naomba nikuoe. Utapiga magoti mpaka utakapomuoa? Posa ukiwa mwanaume. Tunahitaji wanaume katika dunia ya sasa ambao wanaendelea kupungua. Ni wanaume ukiona wamevaa suruali, lakini kwa tabia wanaendelea kupungua, na hatutaki kwa jina la Yesu. Sasa leo tunaendelea kumwangalia binti. Binti, chukua nira wakati huu wa ujana. Sasa hivi mabinti wengi hawana aibu. Anavaa nguo ya ajabu inayomuonesha maungo, lakini anapita kwa watu kwa raha, anang'anyuka kwa watu bila aibu. Nafikiri kuna mshipa mahali fulani umelegea, kwa sababu sio nomo uvae nguo ya ajabu inayokuchora na upite kwa watu bila wasiwasi, unajishusha thamani. Angalia marafiki ulio nao. Marafiki ulio nao wakoje? Tunasoma katika Mwanzo 34, tunakutana na Dina binti Yakobo. Neno la Mungu linasema, basi Dina binti Yakobo alitoka kuwaona binti za nchi, na alipotoka kwenda kufanya urafiki na wale wasiomjua Mungu, matokeo yake bikira ilitolewa. Angalia marafiki zako ni nani. Mabinti wengi hawaolewi kwa sababu ya marafiki zao. Nioneshe rafiki yako, nitakwambia tabia yako. Ungekuwa mwangalifu sana na marafiki. Mi ni rafiki yangu tu, lakini mambo yake wala simuigi. Hakuna kitu cha namna hiyo. Jifunze kuyapenda majukumu, jifunze na kuyapenda majukumu ya mama. Mwanamke sio tu kuwa na umbo la mwanamke, ni zaidi ya hapo. Mwanamke ni majukumu ya mama. Binti, anza kujifunza majukumu ya mama, jifunze hayo mambo. Lakini pia jifunze kuzungumza vizuri. Mabinti wengi anamwangalia kijana alafu anamdharau, na hata akimsalimia ana ujambo, anajibu sijambo, anajibia kule, anamkimbia. Lakini yule kijana anayemuona anavyomtaka yeye, na unajua siku hizi mabinti wanapenda mwanaume mwenye funguo 4. Zamani ilikuwa 3, sasa 4. Funguo ya kwanza ya nyumba, funguo ya pili ya ofisi, funguo ya tatu ya gari, funguo ya 4 ni ile kadi ya kuingiza utoe pesa. Wewe ni mjinga kweli kweli. Angalia kama kijana ana akili zenye akili, hata kama hana funguo hata mmoja, mtatafuta pamoja. Anza kutii, jifunze hata kutii. Mabinti wengi siku hizi utii hamna. Siku hizi mabinti heshima inazidi kupungua. Hata mama akimwambia binti yangu, samahani, hiyo nguo uliyovaa funga kanga, utasikia baadaye anasemwa mimama mimbea, mimama mimbea. Ipo eh? Ninaitia moyo mimama mimbea iendelee, maana inalea. Songeni mbele, usikubali akikatiza mbele yako ita, umevaa nini hiki? Basi vaeni kama wasichana wacha Mungu. Nenda kwa adabu kwa watu wanaokuzidi. Heshimu watu wote. Haitawezekana uje kumheshimu mumeo wakati wengine huwaheshimu. Anza kuheshimu watu wote waliokuzidi umri. Msalimie kwa adabu. Lakini pia jifunze kulala na kuamka. Unaamka saa ngapi? Unalala saa ngapi? Kumbuka haya ni maandalizi ya kuwa mama. Biblia inasema mke mwema huamka kabla haujaisha usiku. Miongoni mwa zile sifa za mke mwema katika Mithali 31 kuanzia fungu la 10. Mke mwema anaamka kabla haujaisha usiku ili awape watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Kwa hiyo jifunze muda wa kulala na muda wa kuamka. Anza kujiandaa kuwa mama. Lakini pia kwenda kwenye mikutano ya kiroho. Kuna mabinti yeye lazima aende amechelewa.
Kama ni kanisani lazima achelewe. Wengine wote wamekaa, alafu yeye ndio anaingia na nywele, na muonekano wake wa ajabu ajabu, na ni ajabu sana. Wanaochelewaga wengi ni wale wenye mionekano ya ajabu ajabu. Sasa sijui kwamba huwa wanafanya kusudi ili watazamwe. Roho ya unabii inaandika kitu hiki, kishike na wewe. Inasema eti watoto wanaokimbia kimbia kanisani ni vinyago vya shetani. Sasa kama watoto ni vinyago vya shetani, wewe mkubwa unayekatiza katiza ibada inaendelea ndio unaingia, we utakuwa nani? Ina maana utakuwa likinyago la shetani. Vijana wengi wanakuja kwa wasichana kwa gia ya nakupenda, nitakuoa. Hamaanishi kwamba anakupenda. Hiyo kukupenda sio anakupenda, anashindwa tu kusema nakutaka. Kwa hiyo uwe muangalifu, uwe na hekima ya kimbingu, umuangalie na nikufundishe. Zoea kumuangalia kwenye macho, jifunza mbele. Lakini mabinti, mkazie macho huyo kijana anayekwambia nakupenda. Kama linadanganya, utaona anainamisha macho chini. Hata akikwambia ana nina shida na wewe, nataka nikwambie, ukifika muangalie kwenye macho. Unasemaje kaka Joni? Alichotaka kusema kinapotea. Utashangaa nakwambia, he, sisi kwetu tumezaliwa watatu, nyie kwenu mmezaliwa wangapi? Mabinti, msijirahisishe. Mwanaume unapompa mwili wako anakudharau. Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwema mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Wazazi, mtengenezee kijana fulani mke wa maana wa kufaa. Mtengenezee binti fulani mume wa maana wa kufaa. Na Mithali 18:22 anasema, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Jiulize swali, binti yangu, hivi atakaye kuoa atakuwa amepata kitu chema? Hivi atakaye kuoa atakuwa amepata kitu chema kweli? Umewahi kujiuliza hilo swali? Wewe baba, je, hivi baba wewe hivyo ulivyo ungependa binti yako aolewe na mwanaume aina kama wewe? Kila sketi ikipita mimacho inakutoka. Haipiti sketi baba, lazima uangalie. Likipita gauni mkubwa mzima lazima uangalie. Ungependa hivyo binti yako aolewe na mtu wa namna hiyo? Ikiwa hupendi, basi uko jangwani, toka jangwani kwa jina la Yesu.